إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلى الله عليه وسلم. أحباب في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. ويقول رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من البدع ومن الضلال. Ndugu zangu Waislamu, ama nitangulie kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa siku ya leo ni siku adhim, siku ya takbir, siku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala utajo wa hali ya juu. Ama baada ya hayo Waislamu, nimtakie rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama pia ndugu zangu Waislamu, nikuhusie pamoja na kuanza kuihusia nafsi yangu katika jambo adhim, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mazungumzo mazuri ni kitabu cha Allah, na mwongozo mzuri ni mwongozo wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mbaya wa mambo ni yeyote anayeweza kuzua lolote katika dini baada ya dini kukamilika, na kila kitakachozuliwa katika dini utakuwa ni upotevu, na kila kitakachoonekana ni upotevu katika dini basi kitakuwa ni cha motoni, na Allah atukinge na adhabu ya moto. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa leo ni siku ya Eid, Eid al-Udhiya, yaumu tarikhi fi al-Islam, ni siku ambayo ni ya historia kubwa ndani ya Uislamu, siku ambayo abuna awatasema baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam, nabii tunayemuita baba yetu katika imani, li'annahu kama dhakartu sabah al-yawm lama kuntu atahaddath ma'a al-muslimun, kama nilivyotaja siku ya leo nilipokuwa nikizungumza na Waislamu usiku siku ya leo asubuhi, kwamba baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam tumuita baba yetu katika imani, nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye huyu nabii hakuna yeyote anayeweza kuswali swala tano bali atamtaja katika taslimati, atamtaja pale anapomwombea Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katajwa nabii huyu. Allah subhanahu wa ta'ala pia kamtaja ndani ya kitabu kitukufu Al-Qur'an sehemu nyingi sana, lakini miongoni mwa sehemu hizo asema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Ibrahima kana umma, hakika Nabii Ibrahim mbali na kuwa yeye ni mmoja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimuita umma. Kwa nini aliitwa umma Nabii Ibrahim alayhi salam? Amezaliwa Nabii Ibrahim katika wakati mgumu. Amezaliwa Nabii Ibrahim katika nchi ya Kanaani, akazaliwa katika wakati mgumu, wakati ambao hurmat ala al-ardi an yaqula ahadan rabbi Allah, pameharamishwa zama hizo katika ulimwengu kwamba yeyote hapaswi kutamka kwamba Mola wake ni Allah. Ndipo kazaliwa Nabiillah Khalilillah Ibrahim alayhi salam, naye anaitwa Ibrahim ibn Tarikh katika tarikh, lakini anaitwa Ibrahim ibn Azar katika Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, Nabiillahi Ibrahim, ikiwa siku ya leo ndiyo tunataadhimisha tarikhi iliyoanzia kwake, yeye katika maisha yake hakuweza kupata mtoto muda mrefu, lakini basi muda ambao alikuwa amemuoa Bibi Sara hakupata mtoto kwa muda mrefu, mpaka yasemekana katika kauli kwamba Bibi Sara akakamilisha miaka 80 ya utu uzima wake hajapata mtoto. Lakini Nabii Ibrahim alayhi salam akasafiri kutoka katika nchi ambayo zama hizo inaitwa Kanaani Kuelekea katika nchi ya Afrika ambayo ni nchi ya Misri. Akampata mwanamke ambaye alikuja kama kijakazi, Bibi Hajar. Basi baada ya kuwa na Bibi Hajar akamuoa kama mke wake wa pili, na Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo akawa amemjalia kumpata Nabii Ismail. Lakini kule nyuma alipokuwa amekata tamaa, aliweza kutamka neno akasema, laiti nikipata mtoto mimi basi nitamchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alipoona kwamba mtoto huyu amepatikana, asema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu Al-Qur'an Al-Karim kwamba falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, mtoto yule alipokwisha onekana kwamba tayari anaweza kuwa safarini na baba yake kwa kutembea tembea, kijana mzima ameanza kuwa ni kijana mzuri, anaonekana ni mtoto anapopendwa, rangi yake inavutia, mama yake anampenda zaidi kuliko pengine kuliko kiumbe chochote duniani. Allah subhanahu wa ta'ala ndipo kampelekea ndoto Nabii Ibrahim alayhi salam kumkumbusha ile ahadi aliyosema kwamba atachinja mtoto wake kwa ajili ya Allah ikiwa atampata. Akaota siku ya kwanza Nabii Ibrahim alayhi salam, napeleka kimukhtasar. Akaota siku ya pili, akawa anajiuliza, hii ni minallahi am mina shaitan? Hii ndoto yatoka kwa Allah, inatoka kwa shaitan. Lakini siku ya jana ambayo siku ya Arafa, faarafa annahu ru'yatun min Allah, akajua kwamba hii ndoto inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Nabii Ibrahim alayhi salam akamweleza mke wake kwamba muandae mtoto huyu, kijana huyu, niweze kuondoka naye, kuna sehemu tunakwenda. Mama hakukaidi kama ilivyo katika zama hizi, wala hakuuliza maswali, akamvisha vizuri, akampaka manukato, akatoka naye. Lakini wakati anatoka naye Nabii Ibrahim alayhi salam, mkononi mwake kana akhadha sikini maa alhabi, alikuwa amechukulia kisu kilichonolewa sawasawa pamoja na kamba. Akaondoka, wakaenda mpaka walipokwenda. Bibi Hajar alikuwa hana taarifa yoyote mpaka safari yao ilipokwenda mbele. Iblisi alayhi laanatullahi huwa hakosi kuingia katika mambo. Iblisi alayhi laanatullahi akatangulia kwa Bibi Hajar akampa taarifa, mtoto wako amepelekwa na baba yake, anaenda kumchinja. Bibi Hajar akasema, bila shaka yule ni nabii wa Allah na anachoenda kufanya itakuwa ni amri. Akaenda mpaka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, akamwambia, huwezi ukawa na mtoto mmoja alafu huyo huyo umchinje eti kwa ajili ya Allah. Nabii Ibrahim akamwambia, ondokana na mimi. Akaenda kwa Nabii Ismail alayhi salam, akamwambia, unachinjwa Ismail, huu muda ambao unamuona baba yako anakuleta huku ni kukuchinja. Nabii Ismail alayhi salam ndio muda walikuwa tayari wamefika eneo linaloitwa Jamarati. Hakuchelewa, akainua akaokota mawe pale chini pamoja na baba yake, wakasaidizana kumpiga mawe sheitani rajim. Sheitani rajim yasemekana lilienda chongo, jicho lake lilitoka kutokana na mawe yaliyorushwa kutoka kwa Nabii Ismail na Ibrahim. Basi Nabii Ibrahim akamfikisha maeneo hayo ya Mina. Alipokwisha mfikisha akamwambia, basi mtoto wangu, sikiliza maneno yangu nayotaka kukwambia. Akasema, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi hakika nimeota katika ndoto, nimesinzia kwamba nakuchinja mwanangu. Fanzuru madha tara, sasa sijui mwanangu unaonaje juu ya tukio hili ambalo mimi nimeoteshwa nikuchinje. Basi Nabii Ismail alayhi salam akamwambia, ya abati faal ma tu'mar, baba fanya ulivyoamrishwa na Allah. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta miongoni mwa wale wenye kusubiri, wenye subira. Mimi nitakutwa ni miongoni mwa wenye subira, basi fanya ulivyoamrishwa juu yangu. Nabii Ibrahim alayhi salam akaona hakuna kingine, basi akasogea, akamvua kanzu lake, akamwachia kikoi, kisha akamlaza sehemu ambayo ilionekana anapaswa kumchinjia pale. Yule mtoto Nabii Ismaili akahisi haya zipo usoni mwa baba yake, akamwambia, baba yangu, la tastahi minni istahi min Allah, usinionee haya mimi, muonee haya Mola wako Allah, basi nichinje kama ulivyoamrishwa. Nabii Ibrahim alayhi salam kwa kutokana na kuona haya hiyo, akachukua kilemba akamfunga usoni mwake ili amchinje ikiwa hali ya muoni usoni. Anataka kutekeleza ahadi ya Allah kwa sababu alisema nitamchinja. Basi alipokwisha mfunga uso mtoto yule akamwomba baba yake, Akamwambia, basi kwanza baba, si kwamba mimi nakataa usinichinje, bali nakuomba kwanza unifungue uso alafu nikueleze maneno machache. Akamwambia, nenda mueleze mama yangu kwamba kuwa na subira juu ya kuondokana na mimi, na pia mueleze mama yangu kwamba kilicho bora zaidi kitapatikana kama mimi sio bora kwake wala kwako. Alafu baba yangu, unaponichinja, hebu jaribu kuvuta mavazi yako juu yasidondokewe na damu. Ikiwa mama yangu ataiona itakuwa ni sababu ya kuhuzunika. Kisha mtoto yule akasema, ifal ma tukmar, fanya ulivyoamrishwa. Akalala vizuri, na Nabii Ibrahim akamfunga tena kitambaa, akachukua kisu akakipeleka mpaka karibu na shingo yake, ikawa kama na sita, lakini akakipeleka mpaka kikagusa shingo. Ikawa shingo, tunaposoma athari kwamba fajala Allahu baina unqihi alhadida, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka baina ya shingo lake chuma, akawa anachinja, anaona haichinjiki. Nabii Ibrahimu akakiinua kisu akakata pembeni, jiwe likapasuka. Akakiambia kisu, ya sikin ataktau hajaran walam taktau lahman, kisu wewe unaweza kukata jiwe ukashindwa kukata nyama. Akakiweka tena kisu katika shingo lake, kikashindikana. Akakichukua akakiangalia, sasa akaazimia kwamba ndo anakiweka sawa sawa. Pale pale anaazimia, akasikia habari kutoka kule min anani sama, kule mbingu ilipo, akasikia maneno yanatamkwa, akasikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akainua macho yake kuangalia angani, fa idha huwa Jibril maa alqabshi fi yadi, akamuona Jibril ameshikilia kondoo katika mkono wake, naye akainuka akasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Na Ismaili akainuka akasema Allahu akbar walillahi alhamd. Allah subhanahu wa ta'ala asema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidia kwa kumpa kichinjo kikubwa. Lakini Allah jalla jalaluhu asema inna hadha lahuwa albala'u almubin, kwa hakika huu ulikuwa ni mtihani mkubwa tena wa wazi. Lakini kwa sababu gani? Kuna neno zuri sana Allah analitamka pia, anasema wakadhalika najzi almuhsinin, hivyo ndivyo tunavyowalipa watu watenda mema. Nabii Ibrahim alayhi salam mtoto wake ikawa amenusurika kuchinjwa, na basi ikawa ni sababu kwamba ibada hii inapofanyika ya hija, hata mahujaji leo wako wanachinja kwa hali ambayo si ya kawaida katika viwanja vya Mina, panafoka damu kwa muda huu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma huu akasema, anayeweza kuchinja katika umma wangu na asichinje, inshaa ya mutu yahudia wa yubathu nasrania, huenda akafa ni Yahudi na akafufuka ni Nasara. Na haya tunayosema ahbabu fillahi kwa kisa kifupi cha Nabii Ibrahim kwamba watu leo hii kuna watu wameenda hija, watakaporudi kuna watu watawapelekea mbuzi, lakini siku ya Idi hawakuchinja. Wanaudhu billahi an nakuna min aljahilin, tunajikinga na Allah kuwa miongoni mwa wajinga. Huu unakuwa ni ujinga mkubwa. Ukuchinja kwa ajili ya Allah unakwenda kumpelekea mbuzi mtu aliyetoka hija. Tena leo imeshafanyika kuwa ni sunna. Iyakum wa umuru almuhdathat, ndugu zangu, tahadharini na mambo ya kuzua katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila kinachozuliwa katika dini ni bid'a. Tumeshasema katika hadithi mwanzoni. Ndugu zangu Waislamu, pasina kuwapotezea muda, leo ni siku adhimu, siku ambayo tunapaswa kugawiana sadaka mbalimbali, sadakati mbalimbali kama vyakula kuwapa, wa at'imu alba'is alfaqir, wapeni tena vyakula, nyama hizo mnazozichinja, hasa hasa wale ambao ni maskini sana, wenye shida sana, mafakiri, wapewe hivyo vichinjo. Lakini mahal asafu shadid, katika zama hizi mpaka mtu ambaye anaweza hata kuchinja ng'ombe tano, na yeye anaweza akikosa nyama anashangaa, anasikitika. La haula wala quwwata illa billah. Kwa ndugu zangu Waislamu, huu ni muda sasa wa kuchinja, na atakaye ambaye amechinja kabla ya kuswaliwa Idi ni sadaka kama sadaka nyingine, isipokuwa atakayechinja sasa hivi huyo ndiye amepatia atakayekuwa amechinja kama tulivyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo waliwaze maarami, waliwaze wale ambao ni wajane walioachwa na waume zao, waliwaze mayatima, waliwaze mafakiri, waliwaze maskini, kwa kuwapa vitu vilivyo vizuri zaidi.
Katika vitu vyenu, katika vyakula vyenu, au pengine katika nguo zenu. Hebu wafanyieni vizuri siku ya leo, kwa maana siku ya leo ni siku adhimu, siku ambayo ujira wake hakuna anayeujua kwa anayetenda jema lolote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.